Ni wema.
Na kokote uliko unatupata bila shaka, Wasamalia TV tunaunguruma, na leo bana tumemtembelea mzee Sunday Manara, mzee miongoni mwa wachezaji wa zamani wa Young Africans. Atakwenda kutueleza machache kati ya mengi ambayo yanajiri. Salamu alaykum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama, ni heri.
Ni kheri sana alhamdulillah.
Mambo yapoje sasa hivi?
Mambo shwari, nashukuru Mungu.
Young Africans wanatupa karata ya tatu tena katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi dhidi ya TP Englebert Mazembe ambaye naye pia anaonekana kutokuwa na wakati mzuri. Kikosi kimesafiri hii leo. Una imani na kikosi ambacho kimeondoka hii leo kwenda kuwakabili TP Mazembe ambao na wenyewe wanahitaji zaidi mchezo huu?
Imani kwa kuwa ni timu ambayo inaingia katika mashindano, lolote linaweza kutokea. Lakini kweli Young Africans sasa hivi haijafanya vizuri, na hili kidogo limetoa tafaruki katika kwa ujumla.
Unadhani labda shida iko wapi sasa?
Shida imekuwa ni nyingi sana. Kwanza timu ya Yanga ilikumbwa na wimbi kubwa la wachezaji wakiwa hawako tayari, wengi wagonjwa. Wale ambao walikuwa wanategemewa sana, wengi waliingia katika mchoko wa ghafla na kusababisha timu kutofikia 100% performance yake. Hilo moja. Alafu lingine lililosumbua ni ghafla ubadiliko wa kocha ambao alikuwa ameshika jahazi kubadilishwa, Hegamon kubadilishwa ghafla wakati mashindano ndani ya wiki mbili tuna mashindano makubwa.
Miguel Gamondi. Kwa Yanga pale walikosea sana.
Ile ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Mi nafikiri sijui kosa gani ambalo Gamondi alilokosa, lakini kosa lolote lile alilokosa Gamondi haikuwa ni wakati mwafaka.
Sema ni mtu wa bata sana.
Hata angekuwa ndio hivyo, angeitiwa wanachama, wazee, viongozi wengine wakakaa juu ya meza yakazungumzwa, lakini si angeacha athari kama hii ya kumuondoa mtu ambaye amefanya vizuri.
Ila huenda labda walishazungumza naye mara kadhaa, bado utekelezaji ukawa ni hafifu, ndio maana wakaamua kufikia maamuzi.
Sina uhakika wa hilo, lakini kwa kuwa kabla ya hapo ilikuwa hana rekodi mbaya ya kuweza kututia katika kushindwa, mimi nafikiri hakukuwa na sababu ya msingi zaidi. Mimi siamini unapokuwa mashindano makubwa kama Afrika, unaye mtu ambaye unamtegemea sana ukamuondoa ghafla, alafu timu ikaathirika, ukasema umefanikisha jambo zuri. Mimi nafikiri hilo hapana, si sahihi.
Sasa katika miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na Young Africans katika listi, Jean Othos Baleke hayumo. Unadhani labda sababu ipi imemfanya Baleke asisafiri na timu?
Sijui, ndio kwanza unanipa habari hii, lakini labda hilo halifai hata mimi kulizungumzia. Labda ni watu ambao wanahusika na management, labda wangehusika habari ya Baleke kujua kwa nini, lakini kwa wastani ni kwamba Young Africans gumu sana, kwa sababu haikai kama timu, inakaa kama kikundi cha watu ambao hawaaminiani, ni watu ambao wamepoteza dira, na natupa lawama hili katika uongozi wa juu sana. Huu si wakati mwafaka wa kufarakana.
Okay, wewe mzee Sande umecheza ndani ya Young Africans. Unadhani labda kipi kifanyike sasa kuelekea katika mchezo ikiwa TP Mazembe naye anahitaji mchezo kwa hali na mali na akiwa nyumbani pale pale Lubumbashi, na baada ya kutangaza masaa 24 sold out, dimba limejaa?
Yanga ina jina kubwa Afrika Mashariki na Kati. TP Mazembe imewahi kufungwa nje na ndani na Yanga kama unafahamu.
Msimu uliopita
Na ukweli ni kwamba ukiangalia Yanga imefungwa kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba haikuwa inacheza katika performance ya 100%. Ilikuwa baadhi ya wachezaji wao muhimu sana ambao ndio mustakabali wa Yanga walikuwa hawachezi kwa sababu ya majeruhi, ya red card au vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado imani ya kuwa kama wakijikusanya Yanga wana uwezo mkubwa, bado mimi ninayo imani hiyo.
bado imani ipo.
Mimi binafsi ninayo imani kwa sababu nikiangalia wanavyocheza mpira alafu nikiangalia kwa nini maana yake tunafungwa, naona kama ni kwamba vile performance Yanga haijafikia maximum 100%.
Unaiona wapi sasa nafasi ya Young Africans katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali msimu huu?
Imeharibika kiasi kikubwa, lakini inaweza ikatokea ikatengenezeka nafasi hiyo. Kwa mfano kama ikitokea wakishinda Lubumbashi hapa, obvious watakuja kushinda tena.
Lubumbashi.
Na hata ile mechi ya Sudani na mechi ya Algeria ilikuwa ni mechi ambayo Young African walitakiwa waishinde mechi ya Sudani, lakini wameshambulia muda mwingi, wanashambulia bila mipango.
Nigeria.
Nafikiri kukosekana kwa Aucho,
Kana kufunga magoli ya counter attack, yani
jambo ambalo ni makosa makubwa sana yalifanyika, haswa kukosekana kwa center half nani Khalid Aucho alicheza midfield.
Khalid Aucho.
Uwezekano wa Khalid Aucho ulikuwa mkubwa akiwa na Baleke, Khalid Aucho akiwa na Pacome, akiwa na Maxi, akiongezeka na Mudathiri. Ni performance ambayo haijawahi kutokea sasa hivi katika timu zetu hapa. Na bahati nzuri muhimili mkubwa sana ni Aucho wana ambaye yeye ndio kiungo cha kati na nyuma. Hili ni tatizo ambalo watu wengi hawalioni, hawalijui.
Okay, watu wamekuwa wakizungumza mengi hususa swala la wachezaji kwa miaka za hivi karibuni. Tunazungumzia msimu miwili mitatu hizi. Yanga wameonekana kuchukua wachezaji wengi kutokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club, wale ambao tayari Simba wanakuwa wameshawaacha. Labda inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea Young Africans kuweza ku drop performance kwa hivi sasa.
Hili mimi linanikera sana. Mimi sioni kwa nini maana yake ukachukua wachezaji wa, nafikiri ni ukosefu wa uelewa, ukosefu wa kuweza kujiamini, ni ukosefu ambao kusema kweli unatufedhesha watu wote. Wachezaji wako wengi, kwa nini mchukue mchezaji aliyetoka Simba?
Si wameona anafaa kuja kuziba gepu ambalo wanahitaji kwa muda ule.
Si kweli, sidhani kama ni kweli. Ni ushabiki ambao hauleti sura ya wacha Simba waendelee na wachezaji wao na nyinyi tafuteni wa kwenu.
Simba wachukui kwenu.
Ndio hilo lanikera mimi. Nasema kwa kweli ile linaniumiza sana mimi kichwa. Nasema bwana, hapo management imekosea pakubwa sana, nasema kweli iombe radhi wanachama sana.
Nimekosea.
Sio siri, imekosea sana. Hakuna sababu ya kumleta Mwenda katika Yanga.
Kwa hiyo mchezaji akicheza ndani ya Simba akiondoka hataki kuja kucheza Yanga.
Sio maana yangu hiyo. Maana ni kwamba unamleta aje kuchukua nafasi ya nani? Lazima kiwango chake yeye kitakuwa kikubwa kuliko alokuwa hapa.
Kiwango cha Israel kinafahamika.
Mimi najua kama kabisa kama hawezi kucheza mpira vizuri kama waliokuwa Yanga.
Na Israel.
Hawezi kufikia kiwango cha wachezaji mpira waliokuwa Yanga. Hawezi kuunganisha na Nzengeli, huwezi kuunganisha na Aucho,
Unaiona wapi sasa nafasi ya Israel Mwenda ndani ya klabu ya Young Africans?
Sioni nafasi hiyo.
Ya Misomali huyo wanasema hizo ndumba ndumba nazo.
Hapana, mimi sioni. Kwa kweli nakataa kabisa. Katika Yanga mimi naona kama bora airishe tu abakie kwa huko Simba.
Kwa hiyo yani kitu gani ambacho kinafanya sasa paka wachezaji kutoka Simba inakuwa ni changamoto kuja Yanga? Ni mashabiki inaonekana hawajamkubali Israel Mwenda, si Israel tuna wengine wote waliokuja. Labda wanatoa siri za klabu au za mipango ya timu au usimba ule unakuwa bado upo ndani ya nafsi.
Hapana, katika klabu kuna mambo ya ushabiki wa maandazi, yani kwenda kwa munkari bila kujua faida katika klabu ni kitu gani. Huwezi kumchukua mchezaji ambaye kwenu nyie mnao kama yule watatu wane wenye uwezo mkubwa kama yule, mkamleta nyinyi, mnawadhalilisha kama wale wachezaji wengine mliokuwa nao nyinyi vile vile mna frustrate.
Bwana pale ya chezi.
Tunaye Mkude pale sasa hivi hatumiki kama inavyotakiwa kutumika na muda mrefu.
Baleke pale.
Wengi wapo bwana. Kuna yule mtoto wa Ali nani alitoka Azam,
Nani? Anatoka Azam.
akaja tunaye katikati pale,
Kaja kiungo.
katikati pale Shwaboy vile vile yupo pale, hachezi maskini ya Mungu, wengi hawachezi.
Shoboi. Ndio ina nafasi.
Ndio hilo nasema. Alafu kuna wachezaji wengine, kuna mchezaji mmoja ametoka Zanzibar, mtu anapiga mguu wa kushoto ile nani Shekhani, hachezi.
Kwa hiyo unauambia Ghani.
Sasa ina faida gani kwa Nkane wapo pale hawachezi.
Bwana wako pale wachezi.
Hachezi. Alafu bahati mbaya hatuongei na kocha vizuri ili manake tuelewe kwa nini manake wachezaji hawachezi, na kama hatuwachezi wapi basi ruhusa waende sehemu nyinginewe.
Unadhani labda shida ni nini? Labda kwenye mazoezi hawaoneshi performance.
Kuna watu wanaiona Yanga ni mali yao hivi sasa, si timu ya watu wote.
Kwa sababu kama Yanga ni timu ya watu, sisi watu wote, kulikuwa na haja ya kukutana, kuzungumza masuala mbali, kujadiliana. Yanga sio Sunday Manara, ala sio ya mwenyekiti peke yake, ni sisi watu wote, sio injini peke yake, ni sisi watu wote.
Wala sio engineer.
Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine tukae tujadiliane. Tumeitumikia Yanga kwa muda mrefu na tuna uwezo wa kushauriana mzuri ili faida ya Yanga. Tunaumia sana, tunatukanwa na Yanga inafungwa. Kwa hiyo kuna haja ya kukaa kuzungumza,
Hawakuwahi kukuita.
wala hawatutaki kutuita sisi, kwa sababu kama wangekuwa wanataka tungeona kama tunaitwa tuzungumze tu, sio haja tupea cheo na nini, lakini tuzungumze, tubadilishane mawazo. Nalojua mimi wewe hulijui, na unalojua wewe mimi silijui. Njia ya kujadiliana ndio njia pekee katika mfumo wa mpira inaweza kuweka makosa wazi, lakini sio kila kitu unajua wewe, hapana, hiyo sio sahihi.
Wewe ni mchezaji ambaye umecheza kwa mafanikio makubwa ndani ya klabu ya Young Africans na haukwenda Simba Sports Club licha ya kwamba ulidai kuwa Simba walikuhitaji ndani ya kipindi kile. Labda unadhani labda kwa uelevu wako na jicho lako, mtazamo wako, unaona Yanga labda kitu gani ambacho kinaikwamisha zaidi?
Kikubwa kinachokamisha Yanga ni upuuzi wa kutokuwa hatukutani tukazungumza tukajadiliana. Kunatokea maelekezo tu ya maamrisho kama wao, kwa kuwa mimi nina nguvu ya pesa, kwa kuwa mimi nina nguvu ya kuelewa jambo hili, basi ilikuwa mali yangu. Ikumbuke mimi nimecheza Yanga toka mwaka 68. Tumekipitia wakati mwingi na viongozi wengi, na njia pekee yake ni kujadiliana, kuzungumzia masuala ya sisi watu wote yanatugusa katika mpira. Kwa sababu wanachojua viongozi na tunachojua sisi pengine ni tofauti, au ninachojua mimi sasa ni tofauti na cha kweli, lakini kama tukijadiliana tutapata dira kutuongoza sisi watu wote. Na hilo ndo naliona mimi njia nzuri.
Sasa labda Young Africans wafanye nini kuelekea katika mchezo huo? Kubwa zaidi, watu wamepoteza imani na matumaini dhidi ya timu yao. Wanasema nafasi ni hafifu. Ikatokea akafungwa Lubumbashi, itakuwa nafasi itakuwa ni ipi kwa Young Africans kwenye mashindano haya?
Inatusikitisha sana kwa sababu hakukuwa na sababu ya kupoteza, ni kiburi cha watu wachache imefikia mpaka Yanga imefikia hapa tulipo. Tumefungwa karibu mechi 4 5 hivi.
Watu hao bado wapo kwenye uongozi.
Ndio wanatawala sasa hivi. I mean, sio siri, ndio wanatawala sasa hivi kwa sababu hebu angalia kulikuwa na sababu gani ya kufungwa na mechi na Sudani.
Kwa hiyo ina maana wakiongozwa na rais mwenyewe
Ndio na management yote.
Engineer S.
Ndio na management yote, kwa sababu mpira ni mchezo wa sisi sote.
Lakini ulishawahi kuonesha hata nia ya kutaka kujaribu kutia mawazo kulingana na uzee wako, kutia busara.
Sio lazima Sunday Manara, lakini kuna wachezaji waliocheza mpira wako kama mimi, wako wengi katika Yanga. Tuzungumze, hata kama kocha amekosea, kulikuwa na wajibu wa kuitwa kocha, tukakaa naye juu ya meza, tukamwambia mustakabali wa Yanga unatakiwa uende vipi, ili maanake tuinusuru hii hali. Lakini tunashtukizia tu kocha katolewa, mwingine kocha kaja mwinginewe, bwana mpya, alafu huyo kocha mpya manake hatujui ni kama kulikuwa na mipango ishapangwa siku nyingi, huyu aondoke mwingine, manake anaondoka huyu, siku ya pili yake anakuja mwinginewe. Sasa huu sio mpira, huu ni utoto huo.
Ukiuliza wazee wanatetea hili, wanaotetea uongozi wa Young Africans na wanasema ni mpira ndio ulivyo. Kuna kipindi unapitia wakati mgumu, kuna kipindi unapitia furaha. Aidha wazee nao wanakula bahasha ndani ya Yanga.
Hapana, mimi sizungumzia habari ya Basha, na nazungumzia habari ya watu kutoshirikiana, ni makosa.
Kwa nini hawatoki na kupaza sauti kwa hili ambalo linaendelea?
Ndio kama sisi tunapaza hivi sasa hivi, wengine labda hawajui kama ni makosa, wengine wanaona ni sawa sawa, lakini mimi naona ni makosa kwa sababu makosa haya hayana maana mtu huyu hafai. Saa nyingine anaweza kuwa amekosea kwa kuwa hajui kama hili ni kosa. Ewa. Haiwezekani umfukuze kocha leo alafu ukamta kocha mwinginewe ukategemea matokeo yawe mazuri. Haiwezekani ukawa na wachezaji chungu zima unawaleta katika klabu wakati hujui hapa tulikuwa nao chini tuna wachezaji chungu zima wa maana hawachezi. Sahihi haiwi sawa sahihi.
Kwa hiyo unamwambia nini engineer sasa?
Mimi simwambii engineer kama engineer peke yake. Ningeweza kuwa na fursa kuongea naye binafsi, ningeongea naye pembeni. Lakini ni kwamba hatutaki kuona wanakuja wachezaji ambao wengine hawana uwezo katika Yanga, wakati wachezaji wa Yanga wenye uwezo wako hawachezi.
Wachezaji ambao wanaachwa na Simba waache kuwa wanawaleta ndani ya Yanga.
Wasiokuwa na uwezo, ngoja niweke sasa, wasiokuwa na uwezo waje, na waliokuwa na uwezo tunao Yanga wengi wakubwa hawachezeshwi.
Wengi wakubwa.
Wanao na uwezo hawachezeshwi. Kwa mfano kama mimi namwamini sana Shekani. Nimemuona uwezo wake wa kupiga mashuti, anakosa vitu vidogo vidogo, lakini angepewa nafasi mimi nafikiri angestajabisha watu.
Kibwana aliomba kuondoka.
Sababu ya kuondoka sijui, lakini nafikiri
Pewa nafasi.
labda kama ndio sababu ndio hiyo labda, lakini kama ipo nafasi kama hiyo naona kama hafai, basi bora mruhusu aondoke.
Mechi ambayo ilimchanganya zaidi kwenye mechi ambayo alihitajika apewe nafasi, baada ya hapo akacheza Dennis Nkane, Kibwana akaendelea kutumikia mbao ndefu. Hicho ndio kitu ambacho kilimstaajabisha zaidi.
Unajua katika mpira hamna kocha ambaye anapenda amweke mchezaji mwenye uwezo nje. Nkane na Kibwana Shomari ni wachezaji ambao huwezi kujua undani kocha ni nani ambaye anamuona bora kuliko mwenziwe. Kila kocha angependa kuona mchezaji mwenye uwezo ndo anacheza, kwa sababu yeye ndo faida katika timu. Ukiona hivyo, labda sababu zake ni kwamba alimuona Nkane na uwezo kuliko Kibwana, lakini hakuna sababu ya kumweka pale kama hana uwezo. Mruhusu aende akacheze minginewe, toeni maamuzi sahihi.
Sasa wanayanga wanataka wazee wenye busara kama nyinyi, wenye mawazo ambao mnaijua Yanga kindani, ambaye umecheza ndani ya Yanga, umeitumikia, kwa kifupi ni mwananchi kweli kweli. Sasa wanataka kuwa nyinyi mwe karibu ndani ya klabu ya Young Africans. Je, Yanga wamekutenga au wewe ndio umejitenga na Yanga? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa wazee ambao ulipaswa kuwa ndani ya klabu mpaka hivi sasa.
Ni kweli hatuwezekani. Mimi nimecheza mpira Yanga toka mwaka 1968, niko bia Yanga, nazungumzia 68. Sasa siwezi kuwa kila saa katika uongozi wa Yanga, hapana. Lakini inapotokea mara moja kuna shida ya kujadiliana, bwana, kuitwa sio jambo bamba, sio niwe kiongozi. Nacholia mimi hapa ni kwamba Yanga ni ya sisi watu wote, tubadilishane mawazo. Nachokijua mimi nyinyi hamkijui, na inawezekana mnachokijua nyinyi mimi sikijui.
Ndio. Kweli.
Njia ya ustaarabu ni tuzungumze kwa amani na utulivu ili tupate timu yetu kusonga mbele. Lakini ilivyo mpaka sasa hivi, kufukuza makocha, kufukuza bwana, kuleta wachezaji wengine wapya pasipo kujadiliana, hilo mimi silikubali, na hilo litaleta mtafaruku mkubwa sana katika Yanga.
Okay, tukitoka katika anga hizo za kimataifa na tukijaribu kuiangazia NBC Premier League mpaka hivi sasa, tayari Mnyama yuko juu kwa alama moja dhidi ya Young Africans. Mambo yakoje hapo na unaiona wapi Young Africans tena katika msimamo wa NBC Premier League msimu huu?
Nafasi bado ni nzuri sana kwa Yanga kwa sababu bado wana pointi moja chini ya nyuma ya Simba, lakini kumbuke Simba na Yanga watakutana. Kumbuke Simba atacheza na Azam, bado hajacheza mara mbili, atacheza na Singida Black Stars.
Black Star
Simba atacheza sijui na timu gani inginewe, lakini safari hii injuries za wachezaji wa Yanga zimeathiri sana mechi kama mbili tatu na kupoteza pointi ambazo hazikuwa lazima kupoteza.
dhidi ya Azam, dhidi ya Nyuki,
Mimi naamini kabisa bwana, huu ni mtikisiko ambao kwa timu yote ungeweza kutokea. Jambo ambalo narudia kwa mara nyingine ambalo linasikitisha ni kutozungumza na kuweza kujua, kwa sababu Yanga katikati ni timu yenye ngome nzuri kuliko ngome za timu zote hapa katika Premier League. Ushirikiano wa Pacome, Aziz Ki, Mudathiri na Max Nzengeli bwana, na hapana Zinabwile sana, mimi namzungumzia Mudathiri alafu na Aucho ni striking force kubwa kuliko timu zote za Premier League.
Mudathiri, Maxi, Andabwile,
Yani ushirikiano huo ni mzuri zaidi kuliko wenzetu wa ligi. Hii ina maana kwamba ushindi wa Yanga unatokana na ule uwezo wa performance ile ya katikati pale. Simba wachezaji wengi wamepata safari wazuri, lakini bado ushirikiano wao pale katikati si mzuri kama wa Yanga. Na hata ukiangalia Azam
Ibra Fernandes Mavambo.
bado hajawa na ushirikiano mzuri.
Umeionaje lakini performance yake?
Kama binafsi anacheza vizuri. Mimi nazungumzia ushirikiano ambao unaleta mpira kuwa na utulivu wa kutafuta magoli. Hapo ndio naona kama tofauti iliyokuwa katika mpaka sasa hivi katika ushirikiano huo, nani anaweza kuwa na nafasi nzuri zaidi.
Kwa mpaka hivi sasa hujamtabiri mtu ambaye atakayekwenda kuchukua ligi kuu msimu huu.
Safari bado ni ndefu sana kama unavyoona, raundi ya kwanza yenyewe haijakamilika bado. Bwana, bado kuna mechi kadha kutumia raundi ya kwanza. Alafu pointi moja katika ligi ni kitu ambacho huwa hauwezi ukakitabiria.
Kama Yanga aliongoza pointi 5, sasa hivi yuko nafasi ya pili.
Naona bwana. Kwa hiyo hilo ndio maana yangu mimi.
Kwa hiyo Yanga
Kipindi kama hichi ambacho
Ilikuwa kiwango cha timu kubwa kama Yanga na Simba kiko juu sana na timu zingine zote ziko chini sana. Kwa hiyo ilikuwa nikifika katika kama hivi Yanga na Simba shakuwa juu namna hii, basi tayari shakuwa mabingwa.
zamani kama hivi tayari unajua mtu ashakuwa bingwa.
Kwa sababu kiwango cha mpira chenyewe ilikuwa wachezaji wa Yanga na Simba kiliko juu zaidi kuliko timu zinginezo. Lakini sasa hivi ukiangalia gap ile ya timu za nyuma zinaikaribia sana level ya timu ya Yanga na Simba.
Kiangata alama zinatofautiana sana.
Ehe,
wewe ni mwanasoka mzee wangu, unaona Yanga alicheza miaka mitatu ikawa ina spirit na wachezaji wachache tu sana ndio ambao wameongezeka na wengine kupungua ndani ya Yanga.
ndio.
Umesema majeraha na kukaa katika performance. Wachezaji wamerudi wengine baadhi, lakini performance yao inaonekana ipo chini sana na wapo zaidi ya miezi mitatu. Inakuwa inachukua muda gani kukava mtu nafasi yake kurudi katika kiwango kama professional player ambao mmewasajili?
Wachezaji ambao walomia Yanga ambao ni muhimili mkubwa wa Yanga walikuwa wana umuhimu mkubwa sana katika timu kucheza. Kama nilikwambia Aucho, kuna fullback namba 2 anaitwa nani, Boka.
Boka.
Hapa katikati tumemuona Yau Yau nao hajafikia pika ya uzima wake sawa sawa. Bwana, tukienda mbele kule tunaona bado tuna tatizo la ushirikiano wa Aziz Ki, hajafikia kiwango alichokuwa akicheza siku za nyuma. Kwa hiyo hili jambo limeathiri sana. Huku nyuma kuna Job naye vile vile bado ana hatihati ya performance yake. Sasa mwaka nyuma, mwaka jana ilikuwa hao wote wote katika performance nzuri sana na afya zao zilikuwa nzuri. Japo Boka alikuwa chezi, kulikuwa na Lomalisa ambaye ni kiwango kizuri sana tumekipoteza
Kwa spirit kama imepungua hivi kwa Yanga.
kwa sababu ya matatizo haya injuries marefu tulikuwa nayo.
Kwa hiyo Yanga sasa wanapaswa kuingia sokoni na kusajili zaidi kwa hiki ambacho kinaonekana sasa hivi.
Kuingia sokoni na kusajili sio tiba. Ni dhana ya watu wanafikiri kusajili ni dhana ni kupandisha kiwango, sio kwenda kununua tu. Hao waliokuwa hapa Yanga tayari hawajapandishwa kiwango. Sasa unakwenda kununua wachezaji wengine, unakagana watakapokuja watakuwa wameelewana na wale. Tumeona Simba sasa hivi wamenunua cha chungu zima, wanakuja Yanga Simba wengi wazuri, lakini inachukua muda kupata combination. Wachezaji wengi Simba wamechukua wazuri wazuri wamekuja, lakini mimi nazungumzia combination ya Yanga ya hawa watu watano ilikuwa ni nzuri, ambayo imeifanya Yanga ikae mahali pazuri. Kununua sio solution. Solution ni kutengeneza maelewano.
Kipindi ambacho Yanga inajitafuta, mmepoteza ubingwa mara 4 mfululizo, mlimleta kocha ambaye alikuwa na mafanikio amekuja kuyapata hapa, Profesa Nabi. Aliijenga timu vizuri, lakini mkaachana naye mkamuingiza Gamondi, mkasema kwamba huyu ndo kocha ambaye ataipeleka kwa mafanikio, lakini Gamondi sio kocha wa kutengeneza timu. Nataka unipe utofauti kati ya Nabi, Gamondi na kocha huwa sasa hivi zaidi ambaye ibidi apaswe mpaka kubaki mpaka muda huu Yanga.
Samahani, hizo nafikiri swali lako uliuliza ni dhana zako wewe. Mimi za kwangu ni kwamba hivi Gamondi alikuwa ni kocha mzuri na ametengeneza Yanga vizuri sana, na Nabi alikuwa ni kocha mzuri na ametengeneza Yanga vizuri sana, na ujio wa Gamondi alikuta timu ya Yanga tayari iko katika kiwango kizuri, na yeye akaendeleza pale ambapo alipoacha Nabii, Gamondi akaendeleza vizuri sana. Na sasa hivi tumefikia wakati tumepigwa na injuries nyingi bwana, alafu na mtafaruku ambao labda umesababishwa na kuondoka na kocha ghafla. Hili halihusiani peke yake na kocha mbaya, hapana. La unahusiana kwanza na injuries zimekuwa nyingi, alafu na vile vile kocha kuondoka kumeleta athari ya ghafla kubwa zaidi, na ndio hali ambayo tunaipitia hivi sasa hivi. Na lingine baya zaidi ni management kutokaa juu ya meza na wataalam ambao wanajua mpira kuzungumzia. Matokeo yake management imekurupuka, imeleta kocha mwinginewe bwana mpya, alafu tumefika mahala bwana yule wa zamani ambaye alikuwa yuko pale Hatukuona kazi yake anafanya, tumeona tu makosa yake ni makubwa ya usiku na wachezaji, jambo ambalo linanitia mashaka mimi hata kujua kama ndivyo hivyo, kwa nini wasiitwe watu wakakaa naye juu ya meza wakasema naye yule bwana, kuliko kumtayarisha kocha mwingine mpya akiondoka huyu Jumamosi, Jumapili aje kocha mwingine. Mimi naona hilo kidogo aliniweki mahali pazuri kuelewa.
Lakini ukimwangalia Nabi alikuwa anatumia wachezaji wote ambao walikuwa wamesajiliwa ndani ya Yanga kwa nafasi na kutokana na mechi ambayo ina uhitaji wake. Gamondi anaonekana alikuwa anakosa kitu kama hicho, anawatumia wachezaji wale wale, anabadilisha mara moja moja sana.
Hapana, hapana, hapana. Unajua, hapana, labda unadhani wewe hilo linaonekana kwa upande wako, lakini mimi na tofauti.
Hilo linaonekana hilo. Mechi zinaonekana.
Mimi naona natofautiana na wewe sana katika hili. Mimi sioni kama Gamondi ana makosa ya namna hiyo sana. Mimi nafikiri makosa mengi ambayo nayaona mengineyo ni kwamba timu ya Yanga hii mechi za karibuni wamekuwa wanaingia tayari kama mastaa wachezaji wetu.
Wameshajiamini sana.
Washajiamini. Unakuta mtu wanafika golini mara 7 mara 8 bila goli kupatikana. Alafu hata wakienda kushambulia mbele huku nyuma wanaacha kujilinda kama tuliofungwa mechi na Sudani. Ule ni upuzi.
Au Tabora
Ni upuzi. Na hili kwa sisi ambao tunacheza mpira tunajua siku zote ukishambulia maana yake ni kwamba lazima udefend.
lazima ukumbuke kufunga mlango.
Lazima ufunge mlango. Huwezi ukafungwa magoli ya kipuzi kama yale mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne na bado usijitambue.
Kwa hiyo shida kubwa management imejitenga.
Tatizo la management kukaa juu ya meza kuzungumza na wataalam na kuzungumza na makocha kwa kiutaalam, sio kutupiana madongo tu peke yake. Mimi ndo na mpira sio wa mtu mmoja. Hata mimi na haki ya kukosolewa, meneja mkubwa anataka kukosolewa, rais ana haja ya kukosolewa, ndio mpira unavyokwenda.
Kwa hiyo unapingana na maamuzi ambayo alofanya rais kumleta kocha huyu mpya, alitakiwa kumwacha.
Sana sana sana. Kama kulikuwa na kosa sio wakati wa mashindano haya, katikati ya mechi ya mashindano haya kulikuwa na kosa ni kuitana kuzungumza naye.
Kwa hiyo kuondoka kwa kocha inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu ambayo inapelekea matokeo mabovu.
Morali imepungua wachezaji, morali imepungua wachezaji. Yule kocha amekaa na wachezaji wale wengi pamoja.
Lakini tunavyojua kocha akija mpya huwa morali ya wachezaji inaongezeka na kila mmoja anaonesha kiwango bora kwa ajili ya kutafuta nao.
Sasa hapana, sio kweli, sio kweli, sio kweli, hilo sio kweli. Coach anakaa anajua siri ndani ya wachezaji. Ukimuondoa kocha ghafla, ujue lazima kutakuwa na namna fulani ya watu ambao kocha anajuana nao vizuri wanavunjika. Hilo lazima ulijue. Kocha anashinda nao kama rafiki zake, anakaa nao kama rafiki zake. Anapoondoka ni watu wamezoeana nao,
Anapoondoka.
lazima atakuwa ameacha athari.
Kwa hiyo neno lako kwa wananchi Young Africans, mashabiki na wanachama pamoja na uongozi kwa ujumla, unalipi la kuambia?
Mimi nafikiria tukubali kama tukae pamoja tuzungumze kama kitaalamu, itasaidia sana kupeana elimu. Mimi ninachokijua wenzangu hawakijui, na wao wanachokijua mimi sikijui, na hicho ndio kilio changu kikubwa katika mpira wa Tanzania. Sio Yanga peke yake, hata timu ya taifa na timu ya... Njia nzuri ni kukaa kwa adabu na heshima, tujadiliane. Sio njia nzuri kwenda kutoa maamuzi ambao unaamini wewe haya ndio mazuri, wakati wengine wote wanafikiri hiyo sio sahihi. Mimi nafikiri hiyo ndio.
Bana, huyo ni mzee Sunday Manara. Alikuwa akitema cheche ama kuzungumza ya moyoni, na amezungumza miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvisema kuwa management ikae chini pamoja na watu wataalamu wakiwemo watu wanaijua Yanga Afrika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuwa wanalisolve hili ambalo linaendelea kuwa gumzo na kuweza kuumiza vichwa vya wananchi. Yeye ni yake ilikuwa ni hayo. Mimi ni Jiva Othman, endelea kuwa nasi sako kwa bako, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena.